Karibuni wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo. Leo hii tupo hapa katika ofisi za ubalozi wetu zilizopo jijini London nchini Uingereza. Basi hivi leo tumepata fursa ya pekee ambapo ubalozi wetu umeandaa ziara maalum ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda ili kuja kuongea na Watanzania, kuwaeleza nini hasa Tanzania kinachoendelea, changamoto gani tumezipata, kuna maendeleo gani, ni vitu gani ambavyo Watanzania sasa hizi wanatakiwa kujua ili kuweza kusaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu. Watanzania kutoka katika vitongoji mbalimbali wajitokeza kwa wingi kabisa na kuja kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliambatana na mkewe Mama Tunu Pinda, ambao kwa pamoja walipokelewa rasmi na Mheshimiwa balozi wetu hapa nchini Uingereza Peter Kallaghe, naye aliweza kumtambulisha kwa maofisa mbalimbali na wafanyakazi katika ubalozi wetu wa hapa jijini London. Kabla ya kwenda kukutana na Watanzania, Mheshimiwa balozi na Mheshimiwa Waziri Mkuu walipata fursa ya kuweza kubadilishana mawazo, ambapo Waziri Mkuu alipata muda wa kuangalia kitabu cha wageni na kuweka sahihi kama ilivyokuwa desturi na utamaduni wa ubalozi wetu. Basi hebu tusikilize nini sasa kilichosemwa katika siku hii. Karibuni sana.
Kwa niaba ya ubalozi nakukaribisha sana ili uweze kuzungumza na Watanzania. Tungekuomba Waziri Mkuu anakuja mara kwa mara kwa sababu wengine ndio tunaona kwa muda mrefu, kwa hiyo unatuvutia Watanzania. Lakini ulipokuja ulituagiza kwamba pamoja na kwamba umekuja katika ziara ya muda mfupi na ya kibinafsi, lakini ulisema ni vizuri ukapata muda wa kuzungumza na Watanzania. Na mimi kwa niaba ya ubalozi nataka niwashukuru Watanzania kwamba wameitikia mwito wetu, pamoja kwamba taarifa tulitoa haraka haraka na leo ni siku ya kazi, lakini tunawashukuru kwamba mmetafuta muda kuja kuonana na Waziri Mkuu. Bila kupoteza muda, karibu Mheshimiwa.
Maana sasa hivi nyie wakubwa kila mkituangalia mnasema tunaishi chini ya $1 kwa siku, ambayo ni kweli. Ukienda maeneo mengi unaliona hilo, lakini bado si kitu ambacho mnasema ni impossible kuweza kukikabili. Mimi na hakika tutaweza tu, mradi tushirikiane vizuri. Sasa kwa mwaka huu 2012, tufanye 2011 12 na 12 13, changamoto moja ambayo tumeipata sana zaidi imekuwa kwenye mfumuko wa bei. Tulikuwa tumejitahidi sana 10 11 11 kuja 2012, lakini katikati hapo tukatereza vizuri sana kwa sababu ya hasa bei za vyakula ambazo zilipanda sana, lakini of course ikachangiwa vile vile na tatizo la umeme. Mtakuwa mlilisikia wakati fulani ilitusumbua sana, na kwa hiyo uzalishaji wa bidhaa ukawa wa ghali sana. Lakini mbaya zaidi ni kwa sababu ya tatizo la mafuta, bei za mafuta zikipanda duniani. Sisi hapo katikati mtakumbuka tulitumia sana mafuta ya kawaida kuendesha mitambo, kwa kweli ika compound sana tatizo la inflation pale ndani. Sasa kwenye chakula tunajitahidi sana sisi wenyewe kuhakikisha tunajilisha na ziada tuuze nje. Lakini tulichogundua kwa miaka miwili mitatu hii, Nchi za jirani na hasa Kenya na jirani yao Somalia. Sasa kuna jirani mwingine ameibuka juzi, Sudani ya Kusini. Wote hawa chakula mahindi kinatoka Tanzania. Kwa hiyo imetusumbua sana. Hata mchele, hata sukari tunazalisha sisi na kina find the way kwenda nchi jirani. Sasa tatizo tulilopata of course ikawa ni kwamba bei wanazo offer wenzetu kule kwa matatizo yao zinakuwa ni better zaidi kuliko tunazozi offer sisi ndani. Kwa hiyo vyakula na kila kitu lazima kiende upande wa pili. Sasa ni hali halisi. Mwanzoni tulifikiri njia bora ya kupambana na hilo ni kufunga mipaka kabisa, zuia tusipeleke huko, kila mmoja ala alicholima, lakini it was so difficult. Vyakula vinafanya kutumia njia za panya na nini, lakini mwisho tukaona hii haina tija. Kwa hiyo tukalazimika kutoa kauli. Kwa hiyo tukatoa kauli pale ya kuruhusu vyakula vinaweza kuuzwa popote, alimradi bei iwe nzuri. Sasa ndio mtihani tulionao sasa hivi. Sasa tuna chombo chetu pale, wakala ambaye ndio ananunua mazao pale ndani, mahindi, mtama, nini. Sasa tulipokuwa tumetoa tangazo hili, safari wafanya biashara wametuwahi mikoani, lakini good enough wamenunua kwa bei kubwa kuliko tuliokuwa tuna offer sisi kwenye NFRA, ambao ndio chombo chetu. Kwa hiyo tukasema well, it's not bad. Anachohitaji mkulima mdogo ni senti kidogo, na ikiwa ya juu the better for them. Kwa hiyo tumepata hiyo changamoto, lakini hatujatetereka sana. Kwa tuna wilaya kadhaa hivi ambazo zina ukame almost perpetual sasa, na hasa mikoa ya kaskazini na upande wa kanda ya ziwa zaidi Shinyanga. Wilaya nyingi pale Meatu, kwenda Maswa kule, Shinyanga yenyewe ile sehemu kubwa kabisa kabisa ni tatizo kubwa la njaa. Kwa hiyo tulichofanya, tumedhamiria tu sisi kuhamisha chakula kutoka mikoa ile ya kusini na hasa Rukwa. Ndio tunachukua chakula pale tunawapelekea sasa mikoa ile ya kanda ya ziwa, angalau kupunguza tatizo la njaa. Kwa hiyo tunadhani tutaikabili vizuri, we are okay. Hatudhani kwamba tutababaika sana, na sasa tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha sasa Tanzania tunataka tuifanye ndio bread basket ya East Africa as a whole. Sasa ndio ndoto tulionayo wengine hapa, na huyu bwana anajiita mtoto wa mkulima, ndio kabisa amepagawa hapo, hakuna piga geuza. We have to make Tanzania a bread basket kwa kweli ya East Africa, kwa sababu tunadhani ni fursa nzuri badala ya kuitazama tu negatively. Mauzo nje, tunachoweza kusema generally ni kwamba ndani ya East Africa kwanza, maana hilo nalo is of interest, sababu sasa hivi Tanzania tunauza zaidi kuliko tulivyokuwa tunauza before ndani ya East Africa. Na kwa sababu ya hali halisi sasa walionao wenzetu Kenya na wapi, actually sisi ndio tunauza zaidi. Kibao kimegeuka. Mwanzoni walikuwa ni wao, walikuwa wanatuuzia, lakini sasa hivi sisi ndio tunauza zaidi huko. Kwenye FDIs, foreign direct investments, bado tuko strong, kwa maana ya kwamba bado watu wanavutika kuja kuwekeza zaidi pale ndani. Nadhani kwa sasa hivi tuko karibu almost clicking now 900 million US dollars. Na tunaloliona sasa sisi kama changamoto generally, kama tunataka tusimamie eneo hili la uchumi, ni kwanza ni swala la umeme. Mahitaji ya umeme pale ndani yameongezeka, uwezo wetu wa ndani haukidhi kiwango cha mahitaji kwa nchi yetu. Sasa tumejipanga, nitajaribu kulieleza baadaye kidogo. Tumejipanga na tumedhamiria kwa dhati kabisa kwamba tungalipenda mpaka tutakapofika 2015 swala la tatizo la umeme tuwe tumelimaliza, kwa sababu kwa kweli tuna fursa nyingi zaidi sasa hivi kuliko ilivyowahi kutokea siku za nyuma. Kwa hiyo tunadhani hili halitatushinda kwa kiasi ambacho tumedhamiria. Changamoto ya pili katika ujenzi wa uchumi ni hili nilolisema la perpetual problem ya uhaba wa chakula kwenye pockets ndani ya nchi, lakini kubwa neighborhood. Lazima tulitazame tuone namna tutakavyoweza kufanya. Na sisi tumesema sisi tujipange vizuri.
Tugeuze hiki ambacho tunaona kama ni changamoto, tuigeuze iwe fursa tu. Tunaamini kabisa itatusaidia sana huko tunakokwenda. Kwa ila chakula tunadhani kwa namna tulivyojipanga tutaweza kufanya vizuri sana. Mfumuko wa bei itaendelea kuwa ni changamoto, lakini itakuwa inategemea kwa sehemu kubwa kitu gani kina crop up at a time wakati tunajaribu kudili kuna namna ya kudhibiti hiyo hali. Lakini kubwa tunataka kulikazania sana ni upatikanaji wa chakula kwa wingi na kwa bei nafuu. Sasa kwenye kujipanga tumeona kilimo bado itaendelea kuwa ndio fursa kubwa kwa Tanzania kama tunataka tukabiliane na hali hii ambayo ndio inasababisha mambo mengi ya kiuchumi kutetereka. Kwa hiyo tumeona kwenye kilimo tujipange vizuri kwa kadri itakavyowezekana. Sasa hapa is a combination of interventions. Mlengwa wetu mkubwa ni mkulima mdogo. Mkulima mdogo. Lakini mkulima mdogo huyu sasa hivi is almost about 70 to 80% ni mkulima mdogo. Silaha yake kubwa kabisa kabisa, jembe la mkono. Okay. Sasa katika mazingira hayo it becomes very difficult kusema mta move namna gani kutoka hapo mlipo kwenda mbele. Lakini ndio mlengwa, ndio mtu wetu. Na hakuna namna kwamba useme basi ngoja kwanza mpaka tusomeshe watoto, basi watakapokuja kupata elimu ndio waje kulima vizuri. Na mimi nasema hawa unawapeleka wapi? Lazima tuwaone, maana umaskini uko kwa hii asilimia 70 mpaka 80. So we have to provide an answer to that. Kwa sisi tulichoona katika mipango yetu ya kilimo sasa, kwa maana hii kauli mbiu ya kilimo kwanza basically ni first and foremost mkulima mdogo, na tumeona linawezekana. Tuone namna ya kumwezesha aweze kuwa na pembejeo za kutosha, mbegu bora, tuweze kupata mbolea preferably ya ruzuku, ambayo ndio kitu tunafanya sasa. Tuone kama tunaweza slowly tukamtoa kwenye jembe hili la mkono, na hapa tunajikita zaidi kwenye mechanization. Sasa of course kuna wengine wanatunungunikia, ni Waswahili mnakwenda matrekta watayaweza wapi? Sasa jamani, sasa tusipofanya hivi mnataka tufanyeje? Tumwache tu. Lakini mimi nazurura sana pale nchini. It can be done na imewezekana. Organize these people into groups kwenye level za vijiji, trekta mawili matatu ndani ya kijiji, they do a good job kwa maana ya kwenda kulima kwenye mashamba ya watu moja moja kwa gharama nafuu ile ambayo wanatozwa. Kwa ni kitu kinawezekana kabisa na tumefanya hivyo. Sasa katika eneo hili tulichofanya ni kujaribu kuona namna ya kupata matrekta kutoka nje. Of course tulibidi tuingie kwenye mikopo, tumekopa India pale, mkopo kidogo 20 million US dollars. Kwa hiyo tukamanage kuingiza matrekta karibu 1860, and as we talk leo yamekwisha na kelele bado ziko pale pale. Sasa imebidi nianze kutafuta matrekta mengine 3000 kutoka India again. Nadhani tutapata mkopo tena wenye masharti nafuu. Kwa hiyo tukipata hizo ukachanganya na private sector initiative, tunaamini kabisa polepole tunaweza tuka move katika production ambayo ni kubwa zaidi, kwa sababu vyombo hivi ni muhimu sana kama tunataka tumsaidie mkulima mdogo mdogo. Lakini tumeona tusiignore kabisa private sector. Kwa tumeamua kuidrag private sector vile vile kwenye kilimo. Sasa tunachofanya pale ni kutumia hawa wawekezaji binafsi katika maeneo tutakayokuwa tumewapa, tuone ni namna gani wanaweza waka work together na wakulima wadogo ambao wana surround maeneo yao. Sasa tumejaribu pale Morogoro as an experiment kwenye shamba la mpunga kwa mtu mmoja pale hekta 5,000, lakini tukambana na yeye ahakikishe amefanya kazi na wakulima wanaomzunguka ambao wana karibu hekta 6,000. Okay. Kwa hiyo amefanya ile kazi vizuri sana. Actually as we talk sasa hivi wale wakulima wadogo wadogo ni producers, actually ukimlinganisha yeye na wao, wao ndio wanazalisha zaidi kuliko hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo tulichofanya pale ni kumengage tu yeye mwenyewe, matrekta yake yale yasaidie katika kusaidia wakulima wadogo, inputs, na sisi tukachangia kidogo na wao wenyewe. Kwa hiyo tukajikuta tuna uwezo kumbe wa kuweza kufanya vizuri sana. Sasa experience ile imetufanya tukapata nguvu kubwa. Kwa hiyo rais akaagiza pale, hebu tutafute hekta 100,000.
Tume-identify pale Morogoro hekta 100,000, lakini tunataka zote zigawiwe kwa wakulima wadogo wadogo. Tutawaorganize hivi tulivyopata hizi experience, alafu tuwaingize katika mfumo wa uzalishaji, kwa sababu soko kwa ajili ya mpunga lipo. Sasa ndio kazi ambayo tunaikamilisha, alafu tuta identify hawa wakulima wadogo. Na mwingine juzi kaniambia basi katika wakulima wadogo mtafute na vijana wanaomaliza vyuo vikuu SUA pale. Kaambia well and good, itategemea tu, maana jembe si mchezo. It's easier to talk, lakini when it comes to actual practice ngoma. Lakini tumesema tutawa involve tuone kiasi ambacho wataweza kusaidia. Kwa hiyo tumejikita kwenye eneo hili sana kwa sababu tunadhani ndio salvation, lakini tumekubali vile vile kwamba lazima irrigation sasa tuipe nafasi kubwa sana, umwagiliaji. So tumeengage watu wa Jain kutoka India wale, kampuni moja kubwa sana kwenye irrigation. Kwa tumejaribu kuliaison nao, tunadhani tunakwenda vizuri, tuone kama tunaweza tukaanza programs fulani nao. Sababu tumegundua kwamba ukitegemea mvua hii ya juu huku tabu. Leo neema, kesho tabu. Kwa hiyo tukadhani irrigation inaweza kutusaidia kumaliza tatizo hili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tutajikita kwenye eneo hili because of that. Lakini kilimo ni mambo mengi. Kilimo ni pamoja na ng'ombe, pamoja na uvuvi, hata matumizi ya rasilimali ya misitu, mbao, nyuki na vitu vingine kama vyote hivyo ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo tumesema tutachanganya yote haya na katika kila eneo tuone nini tufanye. Kwa hiyo kwenye mifugo tunachojaribu sasa hivi, kwa sababu changamoto nilionayo pale na serikali kwa ujumla ni idadi kubwa mno ya mifugo, lakini ubora wake uko chini sana. Kwa hiyo issue ni namna ya kubadilisha hayo mazingira yawe sasa ya kibiashara. Kwa hiyo tukimanage lile, nafikiri tutaweza. Kwa hiyo tumeanza zaidi kutafuta wawekezaji kwenye viwanda vya nyama, kusindika nyama, kusindika maziwa, kusindika ngozi. Kwa kile cha Shinyanga ambacho 4 years kilikuwa kifanyi kazi, sasa kimepata mwekezaji na kiko kwenye hatua mbali kidogo ya ukarabati pale. Kile cha Mbeya nacho ambacho kilikuwa forgotten kwa muda mrefu na chenyewe tumekitupa, tutatafuta mwekezaji pale aweze kukifufua kile ili tuone namna tutakavyoweza kusaidiana katika kujaribu kudili na tatizo la mifugo. Lakini ni eneo moja ambalo kwa kweli hatuna ujanja nalo, lazima tukubali tuende nalo. Kwa hiyo tutajitahidi kadri tutakavyoweza.
Naam, huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya kwanza ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu akiongea na Watanzania walioweza kufika hapa katika ofisi za ubalozi wetu. Basi usikose kujiunga nasi wakati mwingine tena ili kufuatilia nini kiliongelewa zaidi. Basi mimi Frank Ayembe kutoka Urban Pulse nikikutakia kila la heri.